Ninaona bodaboda, ninaona maguta, ninaona vifaa mbalimbali, ninaona vizimba. Kwa kweli ningetamani hotuba yangu leo iwe fupi, kwa sababu hata mimi leo nimefurahi, na kama kawaida yangu mimi huwa nikifurahi huwa sitaki kusema sana. Tangu ameingia madarakani na serikali yake ya awamu ya sita inayoongozwa na chama pendwa, Chama cha Mapinduzi, alishajipambanua bayana kwamba yeye katika serikali yake ya awamu ya sita ya Chama cha Mapinduzi, pamoja na majukumu alionayo ya kuwaletea wananchi maendeleo, katika mambo ambayo atayapa kipaumbele ni kuwawezesha wananchi kiuchumi, yakiwemo makundi ya wanawake, makundi ya vijana na makundi ya wenye ulemavu.
Kwa jina ninaitwa Zena Kapama, mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii wa jiji la Mwanza. Siku ya leo ni siku ya uzinduzi wa function ya mikopo ya 10%. Tumefanya hivi kwa sababu katika kipindi cha nyuma kuanzia mwezi Aprili 2023 mikopo hii ilisitishwa, lakini mwezi wa saba ilizinduliwa. Katika halmashauri yetu toka izinduliwe leo ndo tunazindua mikopo ya kwanza kabisa, na siku ya leo tuna vikundi 87 ambavyo vinapata mkopo. Vikundi hivyo vinapata shilingi bilioni 1 milioni 300. Tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunashukuru Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukubali kuirudisha mikopo hii. Tunajua mikopo hii inawasaidia sana wananchi. Utaona leo wananchi walivyofurahi sana sana sana, na inawasaidia kuinua kiuchumi. Mbele yenu kuna vikundi vingi tu vinafanya miradi mbalimbali ikiwemo mamalishe, ikiwemo wafugaji wa kuku, waendesha bodaboda, wabeba mizigo, wafanyabiashara ndogo ndogo, wauza nyanya, samaki, dagaa. Wote hao wamepata mitaji kwa lengo la kuwainua kiuchumi. Niseme kwamba mikopo hii ina kazi kuu mbili. Inatoa mitaji kwa wale ambao wanaanzisha miradi, lakini inapanua mitaji kwa wale ambao wanataka kuongeza mitaji yao. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wananchi, wanawake, wanaume, wanawake na vijana na watu wenye ulemavu kwa lengo la kukopa ili kuweza kujikwamua kiuchumi. Na imesaidia sana katika ajira. Vijana wengi ambao wamemaliza chuo kikuu wamejiingiza kwenye ufugaji wa samaki kwa jiji la Mwanza kwa njia ya vizimba, na hivyo wamepata ajira ambayo inaweza kuwapatia kipato chao. Wito wangu ni kwamba mikopo hii tuna kazi ya kuelimisha kila kata. Kabla tulipita kila kata kufanya mikutano na wananchi kwa lengo la kuambia serikali yao imeanzisha tena mikopo hii ya wanawake, vijana, watu wenye ulemavu. Watu wajiunge watano watano na kuendelea ili waweze kuipata mikopo hii, na inawahusu wanawake, vijana wakiwa na umri miaka 18 mpaka 45. Tunamshukuru Mungu kwamba Mheshimiwa Rais na uongozi wake wameweza kusikia kilio cha wananchi. Mwanzoni ilikuwa inasema sheria ni miaka 35, vijana kuanzia miaka 18 mpaka 35. Lakini walilalamika sana watu, sisi wenye umri mkubwa kidogo ndo tunaweza kufanya maendeleo. Kwa hiyo tunawashukuru sana viongozi wetu, wakakaa wakaliona hili na kuongeza sheria mpya mwaka 2020-2024 imeongeza mikopo hii kwa vijana kuanzia miaka 18 mpaka 45. Kwa hiyo inanufaisha kundi kubwa sana sana sana, na ndio maana mikopo hii watu wanaikimbilia sana, kwa sababu kwanza haina riba, haina dhamana, haina longolongo yoyote. Ukijiunga kikundi, kitu kikubwa ni uaminifu, warejeshe ili na wengine wakope. Na fedha hizi zinatolewa na halmashauri yetu ya jiji la Mwanza katika 10% mapato yote ya halmashauri tunayokusanya, 10% zote zinawarudia wananchi hawa. Kwa hiyo ni wito wangu kwamba wananchi waje kuomba fedha hizi, lakini wale wanaopaswa kutoa ushuru na kodi watoe ili zije ziwarudie kwa njia hii.
Ulivyonitambulisha, mimi naitwa Stanislaus Mabula, ni mbunge wa jimbo la Nyamagana ambapo ndipo lilipo jiji la Mwanza. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee kabisa kama ulivyosema, leo tunazindua rasmi zoezi zima la utoaji wa mikopo ya 10% kwa maana ya 4% kwa vijana, 4% kwa wanawake na 2% kwa watu wenye ulemavu, na ikiwa ni baada ya zoezi hili kusitishwa takriban mwaka mzima ili kuweka utaratibu mzuri. Bahati nzuri sana mimi ni makamu mwenyekiti wa kamati ya LAC. Tumefuatilia kwa muda mrefu sana, fedha hizi zimekuwa na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo Rais alifanya maamuzi sahihi ya kusitisha kwa muda ili uweke utaratibu mzuri, na leo tunapozungumza ni baada ya utaratibu mzuri kuwa umekamilika. Kwa hiyo tunapozindua zoezi hili kwa halmashauri ya jiji la Mwanza leo tunakwenda kutoa mikopo wenye thamani ya bilioni 1.3. Wanufaika wake ni vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Ni imani yangu kwamba zoezi hili kwa linavyoanza mpaka litakavyoisha litawanufaisha vijana wengi zaidi, lakini wamama wengi zaidi na watu wenye ulemavu pia. Lengo ni kuhakikisha tu tunasaidia makundi mbalimbali. Kama unavyofahamu, ajira kumekuwa na changamoto kubwa, lakini sisi tunaamini ajira ni namna yoyote ile mtu anaweza kujishughulisha na kumpelekea kupata kipato. Kwa hiyo mikopo hii ikawe chachu katika kutuhakikishia kwamba hii ni sehemu ya kufungua fursa, ni sehemu ya kufungua ukurasa mwingine, lakini ni sehemu ya kujitegemea na kujishughulisha. Kwa hiyo imani yangu kama nilivyosema, leo tunatoa bilioni 1.3 ambao tayari wanufaika tunawaona hapa, tumewazungukia. Lakini sio hivyo tu, malengo yetu ni kutoa takriban bilioni 5. Kwa wito wangu kwa wale ambao hawajapata, tuendelee kuhakikisha kwamba tunazingatia vigezo na masharti yaliyowekwa ili kila mmoja aweze kunufaika na mikopo hii. Lakini kubwa zaidi ni kurejesha kwa wakati. Mlolongo unakuwa mrefu ili angalau tuweze kuona kila aliyepata mkopo arejeshe. Lakini kumbukumbu ni kwamba kila atakayerejesha vizuri, angalau kuelekea robo tatu ya ule mkopo atapata tena nyongeza ya ule mkopo aliyokuwa nao, ili kuongeza wigo wa ufanyaji kazi na ongeza fursa zaidi kwa watu wengi ili tuweze kuona manufaa ya mtaji huu. Jiji la Mwanza ni kubwa, linategemea watu wengi wako kwenye shughuli za kujishughulisha. Matazamio yangu ni kwamba tutafanya vizuri sana kwa sababu elimu imetolewa, lakini unaweza kuangalia hata wakopaji wenyewe wanaonyesha kabisa dhamira ya wazi kwamba wako tayari, wamechukua fedha kwa ajili ya kufanyia kazi. Ni watu ambao wako tayari kufanya kazi, ni watu ambao wana nia ya dhati na hawatamani kuishia hapa. Umeona hapa kuna wazee wa National hapa wana bajaji mbili, lakini walitamani wawe na bajaji hata 10. Kwa hiyo ili wazipate ni namna ambavyo watakuwa wanarejesha kwa haraka. Kwa hiyo sina shaka kwamba kwa sasa kila mmoja anafahamu umuhimu, faida na hasara ya kutokurejesha.
Kwa majina anaitwa Regina Albinus Mushi. Mimi ni katibu wa kikundi cha Songa Mbele Butimba Group na pia ni katibu wa Jukwaa la Wanawake. Mimi ni mnufaika wa mkopo huu wa 10%. Kwa kweli ninawashauri wanawake, vijana na walemavu. Mama ametuona kwenye huu mkopo wa 10%. Mkopo huu hauna masharti wala hauna vigezo vikali vya kusema kwamba nini. Inatakiwa kwamba muwe grupu la watu watano. Mkishakuwa grupu la watu watano, mnaenda mnasajili kikundi chenu, mnapata mkopo wenu. Mimi ni mnufaika mmoja wapo wa hiyo mikopo, kwa sababu pia tulikuwa tunahangaika kwenye mikopo ya kina mama na hii mikopo ya damu, kausha damu, lakini Mama Samia ametuona kwa kupitia mahangaiko yetu, ametusaidia na mimi leo nimenufaika, kikundi changu na miradi yetu inafanyaje, inaweza kuendelea. Kwa hiyo ninawasihi kina mama, jiungeni kwenye vikundi na vijana na mabinti, msihangaike tena kwenye mikopo ya kausha damu. Jiungeni kwenye vikundi vya watu watano, muende mkasajili kikundi chenu. Baada ya hapo mnapata mkopo wenye hauna riba. Kwanza mnarudisha kama ulivyochukua ule mkopo, ndivyo unavyorudisha kama ulivyo. Kama umekopa 100,000 utarudisha 100,000 kama ilivyo.
Mimi kwa majina naitwa Mariam Juma Bisaku, ni mnufaika wa mikopo hii ya Mama Samia.
Leo tarehe 10 ya mwezi wa pili mwaka 2005 tunakutana hapa ikiwa ni uzinduzi wa mkopo, ile mikopo ya 10% kutoka halmashauri ya jiji la Mwanza.
Nimenufaika kwa kweli, sababu wakati hatujapata hii mikopo tulikuwa tunahangaika, mara tunaenda kausha damu, lakini toka tupate hii mikopo ya Mama Samia inatusaidia kwa sababu ni mkopo ambao hauna mawazo.
Nitambue uwepo wa viongozi mbalimbali ambao tuko nao hapa. Kuna mbunge wa jimbo la Nyamagana kuzungumza na wapiga kura wake.
Kwangu mimi kama mlemavu nimenufaika kwa asilimia 90, kwa sababu kuna watu wanatuona walemavu kwamba hatuwezi kufanya kazi.
Mzee, wakati ndio wenyewe. Lakini namwona mheshimiwa diwani tayari yuko hapa, lakini tuko na viongozi wa dini, tuko pia na taasisi mbalimbali.
Sasa mama alivyoleta hii fursa, mlemavu anaweza kufanya kazi yake bila stresi na wala bila kukimbia kimbia kwenda kausha damu, na hatutadharaulika tena.
Ziko taasisi ambazo zimetupatia nguvu ya kuweza kuwepo pamoja na taasisi za fedha.
Kwa hiyo mimi ninachoomba walemavu wafanye kazi.
Tuko na benki ya NMB, tuko na benki ya CRDB, tuko na Equity Bank, tuko na Imedo, SOS.
Ukishafanya kazi, Mama Samia anakuona na akikuona anakuwezesha. Kwa hiyo kwangu mimi namshukuru sana Mama Samia.
Niombe kwa mashirika hayo ambayo tumealika, tafadhali.
Nampa mitano tena. Mitano tena.
Kwa jina ninaitwa Ndongo Sumbu Makina. Mimi ni katibu wa kikundi cha Fish for Life, kikundi ambacho kinajishughulisha na ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba. Sisi pia ni miongoni mwa vikundi ambavyo tumenufaika na mkopo huu wa 10% wa halmashauri ya jiji la Mwanza. Tunashukuru Mungu kwanza kwa Mheshimiwa Rais ambaye yeye ndiye aliye Leta mikopo hii. Tunakumbuka hapo nyuma kidogo mikopo hii ilisitishwa, lakini yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais akaona ni vyema airejeshe tena mikopo hii ili wananchi waweze kukopesheka tena na kuendelea kunyanyua maisha yao. Lakini pia kwa TAMISEMI hivyo hivyo, kwa halmashauri ya jiji la Mwanza ambao kimsingi wamekuwa ni watu wema kwetu, wametufundisha kutokea mwanzo kuunda vikundi, michakato ya kuomba mkopo mpaka leo hivi tunavyozindua ukopeshwaji wa hii mikopo ya halmashauri leo. Maanake tunajivunia uwepo wao kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia kwa sisi kama watu wanaohusika na ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba, tuna mtu ambaye kimsingi amekuwa ni muhimu kwetu pia, ambaye ni balozi wa vizimba taifa, ndugu yetu Pius Mtenya. Amekuwa na sisi kupitia kwenye kutupa mafunzo, kutuelewesha na walau kutupa ABC kuhusu mradi mpaka tumehamasika kiasi cha leo kuwa hapa. Cha msingi ambacho tunaweza kuzungumza leo ni kwamba hatuwezi kuacha kusema yaliyo mema kwa Mheshimiwa Rais. Sio tu kwa sababu ametupa mkopo, lakini ni kwa sababu amegusa maisha yetu.
Naitwa Ndaki Stanley Shigela, ni katibu wa Umoja wa Madereva Bajaji za Mizigo National inayopatikana Nyakato National. Katika huu mkopo wa awamu ya kwanza tumenufaika na milioni 15 ambazo tumepata bajaji hizi hapa kwa ajili ya kwenda kuanza kazi na kurudisha marejesho ya serikali na hatimaye kuchukua tena mkopo wa awamu ya pili kama tukifanya kazi kwa uaminifu na kurudisha salama, na mimi tutafanikiwa na itakuwa faida kwetu pia na kwa faida kwa vijana. Mkopo huu asilimia 10 una manufaa kwa vijana, kina mama na watu wenye ulemavu, kwa sababu unaongeza kipato, unaongeza ajira, na watu wanapozidi kupata ajira, taifa linapata ajira na maendeleo yanaendelea kuwepo. Kwa hiyo ni muhimu kwa watu wote kujitokeza kuchangamkia hii fursa, hata kama wamekosa kipindi hichi, wanaweza kutumia kipindi cha awamu ya pili kupata, maana fedha zipo na serikali inatujali. Tunashukuru wakurugenzi wetu, Rais Samia kwa hii mikopo, maana mikopo ilikuwa ishaondolewa lakini imerejeshwa na watu tumenufaika. Kama sisi hapa tuna kundi la vijana wengi wanahitaji kupata kila mtu ajira na chombo chake.